Huko katika ukanda wa Caribbean ambako nchi ya Haiti inapatikana, umewasili ujumbe wa ulinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa ukiongozwa na askari wa Kenya, askari polisi wa Kenya takriban 400, na tayari wameingia katika mitaa ya mji wa Port-au-Prince ambao ni mji huu unaopatikana, mji mkubwa kuliko yote au mji wa umuhimu zaidi unaopatikana huko Haiti. Sasa ujumbe huu wa Umoja wa Mataifa unatokana na maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa namba 2699 ambalo liliazimia kupeleka misheni ya ulinzi wa amani nchini Haiti kutokana na vurugu ambazo zimekuwa zikiendelea kati ya makundi ya kihalifu ambayo yamekuwa yakiendeleza vurugu dhidi ya serikali. Sasa azimio hili likawa limeazimia kupeleka misheni hii, lakini katika nchi takriban 25 ambazo zinasemekana zitatoa wanajeshi wake, Kenya wao wameanza, wameonesha njia na wao kwa kupeleka askari hawa 400 ambao hawa ni kundi la kwanza, pakiwa pana maongezi ya kuzidisha idadi na kufikisha takribani askari 1000 nchini Haiti. Lakini hii inakuja katika kipindi ambacho huku nyumbani pia Kenya akiwa na mgogoro au akiwa na maandamano yanaendelea nchini Kenya, maandamano yale ya Gen Z na yale ya vijana wale Generation Z, Millennials na wengine raia wengine kupinga ule mswada wa fedha ambao walikuwa wenyewe wanaona kwamba utakuwa unawanyonya. Sasa baada ya hiki kitu kutokea, tunaona kwamba wenyewe wale kina ambao ni makundi ya uhalifu, ambapo makundi ya uhalifu haya yamekuwa yakifanya vurugu tangu mwaka 2020. Hapo yalikuwa yakifanya vurugu, na tunaona mwaka 2021 rais wa Haiti Jovenel Moise akawa amepigwa risasi na makundi haya na akawa amefariki. Lakini mbali na hivyo, tunaona pia mwezi April waziri mkuu ambaye alikuwa anatawala Ariel Henry aliweza kwenda nchini Kenya na kuwa amefikia makubaliano ya kuweza kupata askari hawa.
Get in the know, come on and get